Yes, hii inaitwa die cast double grill pan. Inachoma nyama kwa mvuke kwa staili hii hapa. Usiweke maji wala mafuta. Inachoma pande zote mbili. Weka nyama kama hivi. Unageuza kwa design hiyo. Utaweka viungo vyote na inaiva vizuri kwa staili hiyo. Hata ukikata inakuwa kwa staili hiyo. Ni kavu kabisa, hakika ni nzuri. Lakini pia weka chochote kile hapo ndani. Muona nyama inavyoiva, inakuwa kwanza ina rangi ya brown. Unaweza weka masala na chochote kile. Hiyo ni supageti, tambi. Unatengeneza tambi kwa urahisi. Hakika inafaa. Viazi vibichi weka, usiweke maji wala mafuta. Vinaiva safi kama hivi. Lakini pia ni maini, steki, jaza namna hiyo. Funua kwa urahisi. Nyama ya kuku inaiva kwa dakika 15, ya ng'ombe dakika 20 tu. Usiweke maji wala mafuta. Changanya na vyote unavyojisikia wewe unavyovipenda. Umeona mapaja hayo? Yanaiva kwa dakika 15 tu. Upande dakika 7 na mwingine dakika 7. Moja ya nyongeza. Unataka kutengeneza queen cake? Tumia kwa staili hii. Hakika inapendeza. Inaiva mpaka ndani. Lakini vile vile ni masapta mchemsho. Tengeneza kwa design hiyo. Umeona queen cake inavyokuwa? Ukija kugeuza inakuwa iko safi, iko njema na imeiva vizuri kabisa. Kitu queen cake. Kuku haina haja ya kumkatakata, unaweza ukamweka tu, ukamchana kati na kumwekelea kama hivyo. Anakuwa vizuri, anaiva bora kabisa. Ukihitaji mashine hii ya kwako, unaipata hapa kwetu kwa bei ndogo kweli kweli. Nimekwambia safisha nyama, weka pale. Weka viungo vyako, hiyo ni chumvi, ndimu na kadhalika, kisha nyama yako itakauka vizuri kama hivyo unavyoona hapo. Usiendelee kuchoma nyama kwa kutumia nyavu. Nyama hiyo haitakuwa nzuri kama hii unayoiona hapa. Hii ndio mashine ya kisasa. Umeona utumbo? Umeona nikimix na mavitu mbalimbali kama hivi? Unaweza ukajing'ata vidole. Pweza. Anatokota vizuri kabisa. Hivyo ni viazi mbatata. Pia unaweza ukaviweka pasipo kuweka maji wala mafuta.